Kuna uwezekano kwa nilizonazo mechi haishi.
Wanasema kwamba
Dakika 90 hazifiki.
Haziishi.
Nani anakimbia uwanjani?
Yaani kuna mmoja anasepa. Unajua, mimi sio wa kwanza kukataliwa. Sawa? Ngoja kwa kelele kwanza. Ngoja kidogo. Yaani mimi kadri unavyonikataa ndo unanipa hamu ya kupambana kwa sababu unanionyesha madhaifu yangu yako wapi, wapi nakosea, wapi napatia. Kwa kitendo cha mimi kuendelea kukosolewa, nashukuru Mungu kunanifanya mimi niendelee kupambana kwa kweli.
Dabi haina kipengele tarehe 25, siku ambayo hata wewe pia uliitamani kwa muda mrefu sana. Dakika 90 zinaenda kuwa za aina gani? Tukuite mshabiki wa Simba ama mshabiki wa Yanga?
Mimi ni shabiki wa Simba lakini leo sasa nimekuja kama mdau wa soka. Yeyote atakayeshinda mimi nashangilia, lakini kiukweli Yanga wana morali sana. Yaani viongozi wetu wa Simba ni kama wametukatili mashabiki wao kwa sababu wametunyima haki yetu ya msingi. Ukiangalia hapa rangi nyingi ni kijani na njano. Kwa hiyo imeniuma kwa kweli. Tungepewa tu haki ya msingi ya kuja kushangilia, yaani kama dabi ilikuwepo wangeposti tu mapema.
Lakini wamesema kwamba kimya kingi kina mshindo mkuu. Labda kimya chao ambacho wamekaa muda mwingi leo wanakuja kuonyesha kwenye pichi hapo Benjamin Mkapa.
Hakukaa kimya ni ishara ya uoga. Ishara ya uoga, tunaogopa. Ila kiukweli Yanga anatisha jamani. Hata kama ningekuwa mimi ningekaa kimya. Oya. Huwezi kusema unaenda kwa watu unapata wapi nguvu? Kwa hapa penyewe mimi siwafichi. Mimi nitaamini Simba anakuja nikimwona uwanjani.
Kwamba anaweza asije.
Performance za Yanga ni hatari. Ni hatari. Kwa hiyo
Kwa hiyo ina maana bado huna imani kwamba Simba analeta timu uwanjani?
yaani mimi bado sijaamini. Hadi nimeondoka nimekuja nimevaa nguo za nyumbani. Sina imani kabisa kabisa.
Umevaa nguo nyeusi maana yake nguo za msiba.
Kabisa leo bana, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Yanga amejiandaa vizuri kwenye dabi.
Kuona asilimia kubwa ya watu ambao wamekuja kutazama mchezo wakiwa wamevaa jezi za Yanga, za Simba zilikuwa zinahesabika. Hii inaashiria nini kwenye mchezo leo?
Yaani tumeona tusiwape kombe na mapato. Yaani tumeona kabisa tusiwape kombe na mapato. Yaani Yanga kuwa bingwa ni swala ambalo lipo tangu msimu unaanza. Sio, unanielewa? Hizi heka heka za mwishoni huku zimeletwa na bodi ya ligi. Lakini Yanga alikuwa bingwa tangu mwanzo wa msimu. Sasa tukapiga hesabu. Tukitangaza hii dabi tunawapa hela, alafu kombe wanachukua. Kwa hiyo tumeona angalau tuwapunguze. Kwa hiyo mimi nadhani sababu ya msingi ni mapato tu ndio imetukwamisha kufanya promo. Lakini swala la ubingwa nadhani kila mmoja anajua bingwa leo ni nani. Yeah.
Kwa kauli ya ubaya ubwela ya msimu huu, unahisi kwamba wana Simba nyie mmeitendea haki?
Ubaya ubwela umeonekana, ubaya ubwela umeonekana. Yaani hadi leo bingwa anaamuliwa kwa mechi ya mwisho. Ni ubaya ubwela mzee. Yaani hadi bingwa anatafutwa leo. Leo ndo anatafuta bingwa. Ubaya ubwela wa kutosha. Bodyguard yuko wapi? Sogea karibu.
Kwenye timu yako naona ni kitu gani ambacho kimemiss mpaka sasa hivi kuelekea mwisho wa msimu?
Kwanza vimemisi tu vitu vingi. Cha kwanza ni performance. Umeelewa? Yaani timu ilikuwa haina muendelezo wa performance nzuri. Cha pili timu imekosa hamasa. Yaani nadhani mood iko down kabisa ya wachezaji. Siamini kama kuna chochote cha kuipandisha mood. Cha mwisho kabisa tushakata tamaa ya ubingwa. Nadhani medali inatutosha. Tujiandae tu na msimu ujao.
Unadhani medali inaweza ikawa ni sababu kubwa yenyewe kujivunia kwamba mna timu nzuri?
Sasa kuna kingine, uwezo wa kupambana na Yanga dakika 90 hatuna. Na mechi za leo zitakuwa zina mapicha picha mengi. Mimi natamani niongee aliyopo moyoni lakini naona muda bado.
Yapi hayo ya moyoni haya?
Mimi nadhani kwamba kuna mengi matukio, kila mmoja atashangaa hapa uwanjani. Mimi nakwambia matukio ni mengi.
Kama lipi? Kama lipi?
Kwanza kuna uwezekano kwa nilizonazo mechi haishi.
Wanasema kwamba
Dakika 90 hazifiki.
Haziishi.
Nani anakimbia uwanjani?
Yaani kuna mmoja anasepa.
Nani? Yanga huyo.
Wewe utaona sasa.
Yanga au Simba?
Anakimbia. Yaani leo mechi haishi. Si mtasema mechi haishi.
Wanasema kutokuwepo kwa Aziz Ki labda kunaweza kuwapa nafasi Simba kushinda mechi hii.
Amna, siopo Chama, yupo Pacome, yupo nani, kwa bado mechi ni ngumu. Yaani Yanga wana kikosi kipana kwa kweli, bado wana uwezo wa kupambana sana. Mimi I believe wana uwezo wa kupambana. Mengine tumwachie Mungu mipango yake. Lakini kama kuna miujiza anaisubiria, ni Simba leo kutoa kombe hapa. Itakuwa ni miongoni mwa miujiza ambayo haijawahi kutokea. Kwa sababu performance bado tuko chini sana ukilinganisha na performance ya Yanga.
Bana, mimi nitaka nikuulize dakika 90 unaonaje matokeo, lakini hivyo naambia mechi haitaisha. Swali langu limeishia njiani.
Matokeo ya mwisho Yanga bingwa.
Hii ya kutegemea mpanzu hii. Kiki Sawala ndio kuja kwa mkopo hii.
Ubaya ubwela hii.
Wewe ubaya sio ubwela, wewe ubaya ubwela si udugu imara. Umeelewa vizuri? Wewe ubaya ubwela si udugu imara.
Yaani udugu umekufa.
Mchezaji gani ambaye anakuaminisha hivyo? Mchezaji gani wa Yanga yeye?
Nani mimi baba nina wachezaji wengi. Yaani huku nyuma Zeli Mwenda balaa. Umeelewa vizuri? Akija Ibrahim Bacca Koplo balaa. Akija Jobu kapteni balaa. Hapa kuna Jigi Jiara. Umeelewa vizuri? Ukienda katikati Halidi ya Ucho. Umeelewa vizuri? Ukienda pale mbele ukimaliza unakuta Chama au Mudasiri haya. Umeelewa? Ukienda pale mbele unakuta Max Nzengeli mpia. Umeelewa vizuri? Ukienda huku unakuta Pacome Zouzoua. Umeelewa vizuri?
Sikia.
Ukienda mbele hapa juu hapa unaenda kumkuta Clement Mzize, mchezaji anaenda kucheza Real Madrid. Umeelewa vizuri? Sasa hao mimi wataniambia kipi?
Wanakula chuma ngapi? Chuma ngapi wanakula?
Jumatatu asipofungwa Simba mnikogeshe mavi 259. Mimi nakwambia yangu ndo hayo.
Tarudisha maji.
Wewe hapa anapoongea
Tarudisha maji. Tarudisha maji. Nakupiga. Ah!
ongea huyu hajielewi.
Ngoja.
Umeelewa vizuri? Hapa anapoongea hajielewi. Taja kikosi chako.
Kikosi changu nikutajie kina faida gani kwako babu?
Hajui.
Kikosi utakiona uwanjani.
Ngoja. Ngoja.
Kikosi utakijua uwanjani.
Ngoja. Huyu
Mjomba! Mjomba!
Simba, shabiki wa Simba, nampa 10,000, nampa 10,000 anitajie wachezaji wote.
Mjomba! Mjomba!
Ngoja sikiliza, kuna 10,000 taja kocha cha Simba.
Taja chote. Wachezaji wote.
Mwambie atie hapa.
Taja kwanza.
Weka!
Taja.
Weka!
Taja.
Nisikilize.
Taja huyu yupo.
Angalia.
Ngoja, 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 ngoja.
Namba 1. Tulia basi.
Nisikilize. Sikiliza point.
Tulia.
Sikiliza point.
Tulia. Tulia kwanza.
Ataje
Atulie.
Wewe cha Yanga unataja?
Eh?
Cha Yanga unataja?
Nataja.
Unataja cha Yanga?
Nakitaja.
Ashike 10,000 hiyo.
Mimi nimekwambiaje?
Ana hela.
Hii hapa, hii hapa. Hii hapa.
Ana hela, mimi namtajia kikosi changu.
Hii hapa. Ataje.
Kikosi changu hicho.
Taja. Hela hii hapa.
Wachezaji wote.
Nataja.
Hela hii hapa taja.
Nisikilize vizuri.
Tulia sasa.
Huyu si Simba? Ataje wachezaji wote waliosajili msimu huu.
Kikosi.
Eh? Kashindwa. Aseme, ndo si Simba huyu?
Wewe shika hela.
Si Simba.
Shika hela.
Si Simba.
Shika hela Shikilia hela kwanza nitaje.
Wewe si Simba. Hii hapa hela ya kwake, ya kwangu mimi nakupa hii.
Shika hela kwanza.
Taja.
Mwambie shika.
Taja hii hapa.
Mwambie shika hela kwanza.
Aya.
Shika hela mwandishi.
Wewe bwana shika hela.
Shika hela mwandishi.
Taja baba.
Shika hela kwanza.
Wachezaji wote wa Simba msimu huu.
Hawana hela, wameshikilia hela. Hawana hela. Shika hela. Mwandishi shika hela.
Hii hapa. Ngoja hii hapa.
Mpe mwandishi hela.
Hii hapa nashika.
Huyu mwana hela
Taja.
Haya, wachezaji wote.
mwenzio
Sawa, tumekuelewa, taja.
First 11.
Taja.
So first 11.
Musa Kamara.
Taja wachezaji waliosajiliwa Simba.
Ngoja. Wachezaji wote wasajili wa Simba taja.
Mbona mnakuwa na kelele? Haya, namba 1. Namba 1.
Magolikipa.
Musa Kamara, nimemaliza kikosi. Ali Shimanula. Ali Salmu. Hussein Abeli. Sawa ndugu yangu.
Twende.
Sitaki kukupa faida. Nimekutajia.
Wewe unafahamu wachezaji wa Yanga? Tukutaja wote wa Yanga.
Mimi naondoka. Naondoka. Namba yangu ya simu ninakupa. 0. Namba yangu ya simu, ngoja. Namba yangu ya simu 0 7 49 51 00 15.
Je, inatosha. Inatosha, tunasema inatosha.
Wewe unaweza kutaja wachezaji wa Yanga
Yaja uwanjani tuna pointi hizi, filimbi zetu hizi tatu.
kwamba Simba hatakuja leo?
Wewe mimi tena sisemi sana.
Nani anashinda magoli? Nani anashinda magoli? Nani Pacome?
Wao ndio watakimbia. Alafu tunaambiaje